Leo sharti la tatu insha Allahu taala tutaliangalia istikbalul qiblati, ni kuelekea kibla. Swala ya Muislamu ili iweze kuswihi na kukubalika amama Allah, anatakiwa aelekee kibla wakati anaitekeleza hiyo ibada ya swala. Katika hili jambo la kuelekea kibla, kuna baadhi ya mambo ambayo mbalimbali tutakwenda kuyaangalia kwa ajili ya kupata faida, mimi mzungumzaji na wewe unayenitazama na kunisikiliza insha Allah. Almatlabu alawwal, tunaangalia mahitaji yetu ya kwanza au matakwa ya kwanza, hukumu istikbali alqiblati fi salah. Kwanza tuangalie hukumu ya kuelekea kibla wakati unaitekeleza ibada ya swala. Istikbalu alqiblati shartun fi sihhati salati, kuelekea kibla ni sharti katika kukubalika swala. Ina maana ukifanya maamuzi yako wewe binafsi kinyume na sheria inavyotaka, ukakusudia kuelekea tofauti na kibla wakati unaitekeleza ibada ya swala, moja kwa moja ibada yako ya swala itakuwa haikubaliki kisheria. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fawalli wajhaka, elekeza uso wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, fawalli wajhaka, elekeza uso wako Muhammadi, shatara almasjidi alharami, upande wa msikiti mtukufu ambao ni Makka. Huyu ni Allah anampa amri mtume wake wakati anaitekeleza ibada ya swala aelekeze uso wake upande wa Masjidil Haram. Wa haithu ma kuntum, na Mwenyezi Mungu anasema na popote mtakapokuwa enyi Waislamu mnataka kuitekeleza ibada ya swala, fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidil Haram. Hiyo ndiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 144. Thaniyan minas sunnati, tunaangalia dalili ya pili kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, dakhala almasjida, aliingia msikitini. Msikiti huu unaokusudiwa hapa ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliamua kuingia msikitini. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama jalisun fi nahiyati almasjidi, na Mtume akiwa amekaa katika kona ya msikiti. Tuelewana Kiswahili eh? Kaingia msikitini na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo bwana akiingia ndani ya msikiti huo, Mtume amekaa kwenye kona ya msikiti. Fasalla, huyu bwana akaswali. Thumma jaa fasallam alayhi, kisha baada ya kumaliza swala akaja akamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akamwambia mtu huyo, rehma na amani zimshukie yeye, wa alayka salamu, na juu yako amani. Kisha Mtume baada ya kumjibu salamu yake alimwambia nini yule bwana? Irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uende ukaswali tena, hakika yako wewe hujaswali. Mtihani huo. Mtume anamrudisha baada ya kuwa ashaitekeleza ibada ya swala, Anamwambia nenda ukaswali tena, wewe hujaswali. Farajaa fasalla, yule bwana akarejea akaswali kama alivyoswali swala yake ile ya kwanza. Thumma jaa fasallama, kisha akaja tena kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunajifunza nini? Kwanza, kabla ya lengo letu, tunajifunza ya kwamba hii salamu sio kwamba mtu umeonana naye asubuhi ukampa salamu, baada ya kumpa salamu mkionana kwa mara nyingine mnapishana tu kama magari. Hapana. Ikiwa umeonana na mwenzako Muislamu ukasalimiana naye kisha mkaachana kwa kipindi kifupi, mkaja mkakutana tena, watakiwa utoe nini? Utoe salamu. Ndio huyu bwana baada ya kuregeshwa akaswali kwa mara ya pili. Alipomaliza alikuja tena akamsalimia Mtume. Faqala, Mtume akasema, wa alaika salam, na juu yako amani. Irji fasalli fa innaka lam tusalli, regea ukaswali, hakika yako wewe hujaswali. Sijui kama ni mimi na wewe ingekuwaje wakati huo. Waingia msikitini, shekh, umechelewa, imamu yuko kipembeni pale amekaa, ukaswali. Baada ya kumaliza kuswali ukamsalimia imamu, alafu imamu anakuambia regea ukaswali. Kwa sababu gani? Hujaswali. Unarudi waswali, warudi wamsalimia, akurudisha kwa mara ya pili. Kitaeleweka hapo? Ni matusi atakayokuja. Ina maana tangu nianze kuswali mimi sijui kuswali, wewe ndio unakuja kunifundisha swala leo? Lakini angalia huyu sahabiyul jalil, kwanza alionyesha adabu ya hali ya juu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuamua kumpinga wala kuirejesha amri yake, alirudi akasali kwa mara ya pili, kisha akaja kumsalimia Mtume. Mtume akamjibu salamu, akamwambia rudi ukaswali, hakika yako wewe hujaswali. Faqala fi thaniyati, akasema yule bwana katika ile mara ya pili, au fi allati ba'daha, au katika ile mara iliyokuja baada yake, allimni ya Rasulallah, hebu nifundishe na mimi ewe Mtume wa Allah. Kwa sababu ashaelewa hapa, allabibu bil isharati yafham, mwenye akili salama kwa ishara tu anaelewa hapa mimi siko sahihi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, allimni ya Rasulallah, nielimishe ewe Mtume wa Allah. Faqala, Mtume akasema sasa katika kumpa elimu ya sala, idha kumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala, fa asbighil wudhu'a, tawadha vyema udhu wako. Swala inaanzia wapi? Sehemu ya kutawadha, na watu wengi hawachungi udhu wanapokuwa wanatawadha. Fa asbighil wudhu'a, tawadha vyema. Thumma staqbili alqiblata, kisha baada ya kutawadha, wakati unataka kuswali, elekea kibla. Hapa ndio mahalu shahid ambapo napahitaji mimi. Kwa hiyo unaona hapa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata ya kwamba yoyote mwenye kutaka kuitekeleza ibada ya swala, fala budda an yastakbila alqibla, hana budi lazima aelekee wapi? Kibla. Ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6251, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Thalithan, tunaangalia dalili ya tatu katika upande wa kuelekea kibla kwenye ibada ya swala. Min al-ijma'i, tunaangalia makubaliano ya maulama. Qala Ibn Rushd, amesema Ibn Rushd, ittafaqa almuslimuna, wamekubaliana maulama wa Kiislamu ala anna tawajjuha nahwa albaiti, juu ya jambo la kuelekea upande wa Masjidi al-Harami wakati unaswali, shartun, ni sharti, min shuruti sihhati sala, miongoni mwa sharti za kukubalika swala. Maulama wamekubaliana hivyo, liqaulihi jalla wa ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka, wa min haithu kharajta, Na pindi Muhammad wakati wowote utakapotoka kwa ajili ya safari, kwa ajili ya kusafiri, fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatara almasjidi alharami, upande wa msikiti mtukufu ambao ni Makka. Kwa hiyo hata mtu akiwa safarini, kuwepo kwake safarini haijalishi, wakati anatakiwa kuitekeleza ibada ya swala anatakiwa aelekee kibla. Kaangalia Suratul Baqara kuanzia aya 149 mpaka aya 150. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid Libni Rushd, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 11. Wa fil Muhalla Libni Hazmi, vile vile nenda kwenye kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 257. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 189.